Lako na cheo chako tuambie.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Mila Masawe, ni mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, kwa kifupi CMPD. Tuna mashindano ambayo yalianza miezi miwili iliyopita ambayo ni Mbungi la Bodaboda, Tigo Mbungi la Bodaboda, na tunashukuru Mungu tulifanya raundi za awali na kwa sasa hivi tunaelekea kwenye 16 bora, na leo tunazindua kit kwa ajili ya wale ambao waliweza kufanya vizuri na kufikia kwenye hatua hii ya 16 bora. Mashindano haya ya bodaboda Tigo Mbungi la Kishua ni mashindano ambayo tumeyatumia kama sehemu ya kuwaunganisha madereva, lakini sehemu ya kutoa elimu mbalimbali za usalama barabarani, elimu za kujitambua, lakini pia elimu ya matumizi ya mifumo ya kifedha sahihi. Kama unavyoweza kujua, madereva wetu wa pikipiki kila siku wanapata fedha, lakini matumizi yao wakati mwingine yanakuwa mabovu kwa sababu ni fedha zinakuwa kashi mfukoni. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Tigo tuliweza kuwaza kwa pamoja na tukaja na suluhisho ambalo dereva wa pikipiki atakuwa na Tigo lipa kwa simu ambayo atakuwa nayo kwenye pikipiki yake edha au kwenye bajaji yake au anaweza kuwa nayo kwenye nguo yake, anaweza kaishwa nayo kwenye nguo yake. Mteja wake anapomchukua anaweza kalipa moja kwa moja kwenye simu, ikamwokolea yeye kutokuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo na malengo makubwa ya mashindano haya ni kuwaweka madereva kwa pamoja, lakini kutoa elimu mbalimbali, elimu za ujasiriamali. Tuna mikopo mbalimbali ambayo tunatoa, tuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa kama mikopo ya pikipiki, mikopo ya bajaji. Kwa hiyo hii tumefanya kama platform ya kuwazungumzia mambo hayo, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia lipa kwa simu ambayo inaenda kumsaidia dereva wetu kutoka kwenye matumizi ya fedha cash mkononi na kuweka hela yake kwenye mfumo wa lipa kwa simu ambao hela yake inaweza kwenda kwenye akaunti yake ya benki moja kwa moja bila kuwa na matumizi ambayo sio sahihi. Anaweza akakaa sasa akapanga bajeti ya namna gani atumie fedha zake ikiwa yuko mahali palipotulia. Lakini vinginevyo hata ukiwa na hela cash mfukoni, ukiona chochote barabarani unaweza ukashawishika na ukakinunua. Kwa hiyo haya ndio makusudio makubwa ya kuungana na Tigo kutengeneza mashindano haya, na Mungu bariki, tunaenda kumalizia sasa hatua 16 bora.
Okay, kupitia mpira wa miguu ambao mnaendelea nao hapa, mnaamini lengo linafikiwa na mpaka sasa hivi iko vipi?
Kwa kusema ukweli lengo linafikiwa kwa sababu tulikuwa na timu zaidi ya 120 na maeneo ambayo tulifanyia hizo raundi za awali kulikuwa na madereva wetu na walikuwa wanakutana na elimu kama hizi ambazo mnaona zinatolewa hapa kwa kutumia ma DJs wa kwetu, lakini pia tuna ni kama freelancers ambao tumewaweka ambao wanazungumza na mtu mmoja mmoja ambao ni madereva pikipiki pia wamepewa semina na Tigo kwa kuelezea wenzao manufaa ya kuwa na lipa kwa simu, lakini ni namna gani waitumie lipa kwa simu. Kwa hiyo tumefikia, tunaweza tukasema kwamba kwa asilimia 75 tumeweza kufika malengo. Yes.
Na hatua ya 16 inaanza lini?
Hatua ya 16 inaanza kesho tarehe 8.
Uwanja?
Uwanja ni uwanja wa Bandari. Ndio tunakoanzia na tutaendelea mpaka tarehe 20 ndio tutahitimisha kwa kufanya fainali kwa wale ambao watakuwa wameweza kufikia na kuweza kukabidhiwa zawadi zao. Zawadi zao tuna bajaji ya gas mpya kabisa, lakini tuna pikipiki 125 TVS, lakini pia tuna pikipiki 100 TVS CC 100. Hizi zote ni zawadi za kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu. Lakini pia tutakuwa na kombe, tutakuwa na zawadi ya goalkeeper bora, tutakuwa na zawadi ya mchezaji bora. Zote hizo ni zawadi ambazo zipo ambazo leo tuta display hapa, na baada ya michezo nadhani kila mmoja atachukua kile ambacho anastahili kulingana na alichofanya.
Basi poa.